Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma za ziada Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, ni miongoni mwa ile miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliizungumzia kwa kusema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi katika kitabu cha Allah ni 12. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ardha minha arba'atun hurum, tangu siku Mwenyezi Mungu alipoumba mbingu na ardhi. Lakini katika miezi 12 hiyo kuna miezi minne mitukufu. Katika miezi minne mitukufu hiyo, mmoja huitwa ni Muharram kwa maana ya mfungo 4, wa pili huitwa Dhulhijja kwa maana ya mfungo 3, wa tatu huitwa Dhulqaada kwa maana ya mfungo pili, na wanne huitwa ni Shaaban. Sasa katika miezi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi waja kwa malengo yake, na malengo yake makuu kabisa ni sisi kuwa mukhbitin, ni watu ambao tunatakiwa tuwe wanyenyekevu na ni watu wenye kurejea kwake. Kwa hiyo ili kuweka kuwa miezi hii ni minne na ni miezi mitukufu, akatwambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, sasa msidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Na kwa bahati nzuri tulipokuja kuizungumza Rajab, tuliwahi pia kugusa dhulma ziko aina ngapi na zinagawanyikaje. Sasa leo tukiwa katika Shaaban, tukianza na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fadhlu Shaaban ala sairi shuhur kafadhli ala sairi al-anbiyai, fadhla ama ubora wa mwezi mtukufu wa Shaaban ili ulingane na miezi mingine tofauti na Ramadhan, basi ni sawasawa kunifananisha mimi Muhammadi dhidi ya mitume wengine. Ina maana kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni afdhalul khalaiqi ala al-itlaq, yeye ni mtume bora ama yeye ni kiumbe bora, basi na Shaaban ukiachilia mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi ni mwezi mtukufu kuliko miezi mingine. Wa fadhlu Ramadhan, na ubora wa mwezi wa Ramadhani, ala sairi shuhur, ukilinganisha na miezi mingine, basi kafadhlillahi taala ala ibadihi, basi ni sawasawa na ubora wa Mungu, alafu unataka kufananisha na waja, hawawezi wakafanana. Kama Allah hawezi kufanana na viumbe vyake, basi Ramadhani haiwezi kufanana na miezi mingine, na kadhalika Shaabani vile vile haiwezi kufanana kwa ubora na miezi mingine ukiachilia Ramadhani. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hii imekuwa bora? Asema lianna nabiyya alayhi salatu wassalam kana yasumu Shaabana kulla, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa afunga Shaabani yote hii, mwezi mzima alikuwa anaufunga. Kwa hiyo hapa kuna istitaka, namna ya kuweza mwanadamu. Allah amempa taklif Na taklifu ile haikuwa taklifu lujubi, yani taklifu laini. Kwa hiyo katika mambo ambayo hayakuwekwa katika ulazima, basi mwanadamu anaruhusiwa kufanya vile biqadri taqa, vile anavyoweza kiwango. Kwa maana Shaaban hakuna aliyelazimishwa afunge mwezi mzima, na huu ndo mwezi ambao hauna ikhtilafu, kila mmoja anauzungumza vizuri na kusema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa afunga, na hadithi ziko tele. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa afunga mwezi mzima wa Shaaban. Sasa ni wewe na uwezo wako. Wayaqul, na Mtume alikuwa akisema, yarfa'u Allahu a'mala al-ibadi kulliha fi hadha ash-shahr, Mwenyezi Mungu ndo huwa ananyanyua, yani anayarufaisha kwake matendo ya waja yote katika mwezi huu. Katika kila wiki taban, kila Jumatatu na Alhamisi matendo ya waja huwa yanapanda, kwa maana ya kwa ajili ya ukaguzi, uchunguzi na kuandikwa kwamba hili ni zuri ama ni baya, kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Lakini si yote, lakini matendo yote ya waja ndani ya mwaka mzima huondoshwa ama hunyanyuliwa ndani ya mwezi huu wa Shaabani na kupelekwa kwa Mungu, kwa maana kule ndo hujulikana mansaa, yule ambaye kafanya vibaya, wa man aslaha, na yule ambaye kafanya vizuri ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo ni mwezi ambao unatakiwa waja wauchunge sana, wasije kufanya madhambi yasiyostahiki, kwa sababu mwanadamu huwa haepukani na makosa, lakini makosa yasiyokuwa ya lazima basi hayafai kwa mwezi wowote ule ukiachilia Shaaban. Ila madhambi ama makosa ukiyafanya ndani ya miezi mitukufu huwa makosa yake ni mazito zaidi, kama vile ukifanya kheri, kheri zake huwa ni kubwa zaidi. Waqala sallallahu ta'ala alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwauliza masahaba, atadruna lima summiya Shaaban, je, mwafahamu kwa nini huu mwezi umeitwa Shaaban? Yani jina lake likawa ni Shaaban, kwa nini usiitwe jina lingine? Mwafahamu sababu yake? Qalu, masahaba wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, ajuae hayo ni Mungu na wewe mtume wake. Kwa maana masahaba hawajui kwa nini mwezi umeitwa Shaaban, kama unavyoitwa Ramadhani. Ramadhani kwa nini imeitwa Ramadhani? Rajab kwa nini imeitwa Rajab? Na miezi mingine. Sasa wauliza, mnajua kwa nini Shaaban imeitwa jina la Shaaban? Masahaba wakasema hatujui, ajuaye ni Mungu na wewe mtume wake aliyekutuma. Qala, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, liannahu yatashaabu fihi khairun kathir, imeitwa Shaaban kwa sababu yatashaabu, ndio ile neno Shaaban, kwa maana huwa zinapishana ama zinateremka. Khairun kathir, kheri nyingi sana, fadhila nyingi katika mwezi huu, ndio maana ikaitwa Shaaban, kwa maana tashaubu ni ile kupishana. Kwa hiyo kheri kwa sababu zinapishana, zinatafuta wale watendaji wa kheri, basi ikaitwa mwezi huu ni Shaaban kwa wale watakaoutendea mema. Maneno haya pia unaweza ukayapata katika kitabu kinachofahamika kwa jina la Raudhatul Ulama. Akharaja Muslim, amepokea Imam Muslim an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, Abu Huraira akasema, qala alayhi salatu wassalam, Abu Huraira atwambia, ja'ala Allahu rahmata mi'ata juz'in, Mwenyezi Mungu ameigawa, kwa maana kajalia rehma mafungu 100. Alivyoumba ile rehma Allah aliiumba mafungu 100. Fa amsaka indahu 99, alafu kule kwake akazizuia rehma mafungu 99, yote akabaki nayo mwenyewe. Wa anzala fil ardhi juz'an wahida, katika ardhi kwa ajili ya viumbe vyake akateremsha fungu moja tu. Sasa fungu hili hili famin dhalika tatarahamul khalaiqu, kwa rehema hiyo hiyo moja tu Mungu alotujalia hiyo moja, 99 kabaki nazo mwenyewe, hiyo rehema moja, basi Allah ndo amejalia. Unaona viumbe tunaoneana huruma, viumbe tunapendana, viumbe tunajaliana. Hiyo rehema moja ndo unamkuta mtu ana huruma, Hatta tarfa'u dabbatu hafiraha, mpaka unaona mnyama anyanyua kwato yake, an waladiha, asije akamkanyaga mtoto wake, khashiyata an yusibahu dharar, ili kwa lengo la kuogopa mtoto wake asije akapata madhara. Twamuona mbuzi ananyonyesha, mtoto anapita chini ya miguu, lakini mbuzi huwa anamruka mtoto wake ili asije akamkanyaga. Hii yote ni fungu lile lile moja la rehma. Sasa hizi rehma huwa zagawanywa, na zinapogawanyika vile vile, japo ni fungu moja linagawanywa kwa asilimia kubwa katika mwezi mtukufu wa Shaaban na miezi mingineyo mitukufu. Haya maneno pia unaweza ukayapata katika kitabu kinaitwa Tariqatul Muhammadiya au Tariqatul Muhammadiya bila maarifa. Lakini pia an Abi Huraira, imepokewa pia kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu annahu qala, sema Abu Huraira, qala alayhi salatu wassalam, Mtume asema atani Jibril lailatan nisfi min Shaaban, alinijia Jibrail usiku wa kuamkia nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Ina maana alinifata mwezi 14 usiku, ambapo itafika na watu utaona wengi wanatashaghal, wanashughulika, wengine wanasoma Yasin, wanafanya adhkari mbalimbali, wa halumma jarra katika nisfu min Shaaban. Na kabla ya kueleza hii, kwanza tuwekane sawa kuhusiana na suala moja. Muislamu anatakiwa kufunga kwa ajili taqarruban ila Allah, kujikurubisha kwa Allah. Lakini kuna swaumu moja tu ya mwezi mtukufu wa Shaaban. Hii swaumu ina masharti. Huu mwezi una masharti, na sharti zake kubwa ni haramu kabisa kufunga katikati ya Shaabani kuendea mwisho, kama hukufunga hata moja katika mwanzo wake ya huu mwezi mtukufu wa Shaabani. Ni hivi kwamba Shaabani imetoka tarehe 1 mpaka tarehe 15, hujafunga hata siku moja. Alafu ukaenda kufunga kuanzia tarehe 16 na kuendelea mpaka tarehe ya mwisho. Hii kuanzia hapo utakapoanza kufunga, wewe hupati malipo yoyote ya kheri kwa maana ya thawabu, kwa sababu ulipoanza sipo palipotakiwa kuanza. Huu mwezi ndo sharti zake. Sharti yake lazima ufunge moja hata siku moja katika mwanzo wake, halafu weza ukaacha ukaja kufunga kwenye 20 huko na kuendelea, au ikawa ndo hiyo hiyo moja, ni wewe na uwezo wako. Lakini abadan usije ukaanza katikati ya mwezi pale tunapougawa 16 na kuendelea, ukaanza kufunga pale pale, ni haramun, hupati malipo yoyote. Kwa hiyo alinijia Jibrilu usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban, waqala, akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, hadhihi laila, huu ni usiku ambao tuftahu fiha abwabu samaa wa abwabu rahma, hufunguliwa katika usiku huu milango ya mbingu na milango ya rehma. Milango ya mbingu yafunguliwa ili watu wapandishe dua zao, wafanye dua, wafanye adhkari ili zipite vizuri. Sasa faqum wasalli, simama katika usiku huo na uswali, warfa ra'saka, nyanyua kichwa chako, wayadaika, na mikono yako, ila samaa, kuielekeza mbinguni, yani tadharuan, ile kumnyenyekea Mungu. Faqultu, mie nikasema, Muhammad, ya Jibrail, ewe Jibril, ma hadhihi laila, kwani huu usiku usiku gani uliokuja kunambia weye? Faqal, Jibril akamwambia Mtume, hadhihi laila, huu ni usiku ambao yuftahu fiha 300 babin minar rahma, usiku huu mmoja huu inafunguliwa milango 300 ya rehma za Allah. Fayaghfiru Allahu ta'ala lijamii man la yushriku billahi shay'a, Mwenyezi Mungu huwasamehe watu wote usiku huo wa kuamkia, ile tuliozoea usiku wa kuamkia au usiku wa kugawa 15 kugawa nusu ya Shaabani, huwa tumezoea kusoma Yasin na mambo mengine. Sasa usiku ule tunaokutana ama kutokutana kwa namna yoyote, Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake wote, lakini waja hao ni wale ambao wana makundi Katika hao waja kuna makundi. Ukijiona upo katika moja ya makundi haya nitakayoyataja hapa, ambayo ndo kayataja Jibril kumwambia Mtume, basi wewe haupo katika msamaha huo na unahitajika haraka kurudi kwa Allah ili upate msamaha wake. Usiku huo hasamehewi la yushriku billahi shay'a, husamehewa kila mtu ambaye hamshirikishi Allah. Kwa maana kinyume chake mshirikina yeyote kwa namna yoyote ya shirki huwa hasamehewi madhambi katika usiku huo. Illa man kana sahira, isipokuwa ambaye hasamehewi, mtu ambaye ni mchawi, na mchawi kwa namna yoyote. Pengine we ni mchawi haswa, uchawi unao, na pengine ni mchawi unayewafuga wachawi wenzako, ama pengine si mchawi wa kuroga, lakini unajua we siri za wachawi wote na huwezi kuzifichua. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaweza kuficha siri ya maovu, maana yake na yeye ni muovu. Kama ilivyo kwamba anayefahamisha kumfahamisha mtu sehemu au jambo baya, na yeye huhisabika na yeye kalitenda. Bwana mtu kaje, jamani, hivi hapa gesti iko wapi? Ukaambia gesti gani? Unauliza gesti fulani. Pita hapa, pita hapa mpaka pale. Yule bwana akenda kule gesti, kama atafanya zinaa, na wewe dhambi atakazozipata katika zinaa ile sawa sawa, akipata 100 na wewe ni 100, kama ni milioni na wewe ni milioni. Kwa hiyo na huku pia kama wamficha na yeye wakati yeye ni mchawi, basi mchawi huyo asamehewi na anayemsapoti mchawi mwenzake. Au kahinan, au mganga kwa namna yeyote, uwe mganga wa tunguli, uwe mganga sijui wa mizimu, uwe mganga sijui wa kitabu, uwe mganga wa aina yeyote, usiku huo husamehewi. Kwa hiyo ni kujirudi kwa Allah. Au mushahinan, au mtu mwenye magomvi na ndugu. Mtu sasa hivi familia zetu ni mtihani. Familia gani leo utaikuta haina magomvi, haina migogoro? Kuna watu sasa hawazikani kabisa, hawazikani kwa sababu ya ugomvi wao. Sasa haya yote ni makosa, wenzako wanasamehewa, nyie mnabaki na madhambi yenu, na wengine huwapa sasa kwa Allah, wallahi simsamehe mpaka siku ya Kiyama. Hivi siku ya Kiyama mnaichukuliaje? Ni siku ngumu, ni siku ambayo watu watakwenda kulipana amali. Hata mtu ambaye umemchukia pia utaenda kumlipa siku ya Kiyama kama hakuna sababu za msingi. Hata kukiwa na sababu za msingi pia, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu musliman fawqa thalathati ayyam, au kama qala, si halali kwa Muislamu yeyote kumkasirikia na kumnunia Muislamu mwenzake zikazidi siku tatu bado hawajasemeshana. Siku tatu bado hawajasemeshana. Sasa hizo siku tatu zina nafuu ya Rasulullah, huku watu wananuniana miaka hata kuzikana hawazikani. Kwa hiyo au mtu ambaye yuko kwenye magomvi na wenzake, au mudmina khamrin, au mtu ambaye amedumu kunywa pombe, mnywaji mlevi mzuri, hasamehewi. Wa musirran ala zina, na mtu anaendelea kufanya zinaa, usiku huu haumuhusu kwenye misamaha ya Allah. Au akila riba, au mtu anayekula riba, na riba nayo ni mbaya. Sasa hivi kila sehemu mtu akwambia ukaenda sehemu fulani riba yake nafuu. Hakuna riba nafuu katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa murshiduna yurshiduna, yeye ni kiongozi wetu, atuongoza kuhusiana na riba. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, riba ina milango 70 ya madhambi. Yani ina milango 70 namna za madhambi mtu anazozipata katika riba. Ya, hata kama ni shilingi 50 huwa inaitwa riba hiyo. Sasa anasema katika milango hiyo ya riba 70, adnaha, dhambi ndogo katika hizo basi ni kama mwanaume basi kuja kufanya tendo la ndoa na mama yake mzazi, au mtoto wa kike kuja kufanya tendo la ndoa na babake mzazi. Hiyo ndo dhambi ndogo katika mlango wa riba. Dhambi kubwa zikoje? Kwa hiyo unapokula riba, wewe jifananishe tu na mtu ambaye kafanya kosa hilo la kwamba kama ni mwanaume kafanya mapenzi na mamake, na kama ni mwanamke kafanya mapenzi na babake. Jamii tu yenyewe inakuchukuliaje? Basi kama jamii haipendezwi, Mungu hapendi zaidi. Au aqul walidaini, au mwenye kuwadharau wazazi wake wawili. Hili limekuwa ni mtihani mzito pia katika ulimwengu. Watu wanadharau wazazi wao, Lakini kuwahudumia watu wengine kama marafiki na kuongea vizuri na marafiki zao hakuna tatizo, ila akifika kwa mzazi huwa ananuna. Au innamam, au mtu anayependa kuchonganisha wenzake, fitna zile. Wote hawa siku hiyo hawahusiani na msamaha huo. Au qati'a rahimi, au mwenye kukata udugu, usinizike. Kila mtu haangalie mambo yake. Jibril amwambia Mtume, fa inna haulai la yughfaru lahum, hawa wote hawasamehewi madhambi, hata yatubu wa yatruku, mpaka watubie kwa Allah, na sio watubie tu, waache vile vile madhambi wanayo yaendeleza katika maisha yao. Lakini pia tukiongeza ongeza katika habari hizi za mwezi mtukufu wa Shaaban, kuna wanazuoni waliofanya jitihada zao za kuzungumza katika kuhusiana na mwezi huu wa Shaaban. Wanasema Rajab litathhiri albadan, hii miezi imefatana. Rajab imekuja kwa sababu ya kutoharisha ama kusafisha viwiliwili na miili ya watu, yani minadanas, kutokana na machafu machafu uliopita huku, umepita pale, umepita pale, machafu uliyofanya. Rajabu imeletwa kwa lengo hilo, kwa ajili ya kuja kusafisha miili. Halafu wa Shaaban, Shaabani imekuja litathhiri alqalbi, kwa ajili ya kuja kutoharisha na kusafisha moyo wa mwanadamu. Wa Ramadhan, lakini Ramadhani imekuja litathhiri ruhi, kwa lengo la kuja kutaharisha na kusafisha roho ya kila mmoja Muislamu. Sasa fa inna man, hakika yule mtu ambaye yutahiru albadana fi Rajaba, ameutaharisha mwili ndani ya mwezi wa Rajabu, basi lazima yatuhuru alqalbu fi Shaaban, lazima moyo utaharike katika Shaaban. Waman yutahiru alqalba fi Shaaban, na yule ambaye ametaharisha moyo wake ndani ya mwezi wa Shaaban, basi yutahiru ruha fi Ramadhan, hata roho huwa safi tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndo husema siye wanazuoni wale wenye hikma zao husema kwamba ukisikia jambo zuri au lenye kusifika halifai wala halitoshelezi kwa kule kulisifia, bali huwa ni zuri pale linapokuwa unalifanyia utekelezaji. Likiwa jambo ni tukufu, basi liendane na mfumo wake wa utukufu. Si jambo tukufu afu ukakaa nalo, jambo hili ni tukufu sana, ukawa unasifia mwezi mtukufu bila kufanyia kazi. Fa in lam yathhuril badan fi Rajaba, kama katika mwezi wa Shaabani mwili haukutoharika, haukusafika. Wal qalbu fi Shaaban, hata moyo pia haukutoharika katika Shaabani, haukusafika. Famata yathhuru ruhu fi Ramadhan, haya hiyo roho itasafika kwa yapi haswa katika Ramadhani? Na ndio maana utakuta katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuna itikadi hiyo kwamba mashetani hufungwa, lakini kuna watu wafanya dhambi kuliko mwezi ambao shetani huwa katika miji. Ramadhani watu hufanya madhambi machafu mengi, na hii ukipeleleza zaidi utakuta Waislamu ndio wafanyao madhambi kuliko watu wengine. Katika mwezi wa Ramadhani utakuta mabaa yote mchana hayana wateja. Ramadhani ikishaingia basi mchana huwa hakuna wateja, waja usiku. Maana hawa hawa waliokuwa wasema wafunga mchana ndio waliokuja kuiharibu Ramadhani yao wakati wa usiku. Kwa hiyo miezi kama hii ndiyo miezi ya kupunguza ama kuyamaliza yale mambo machafu ambayo tumeyatenda katika miezi mingine. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.